Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Mwenge wa Kaunti, tukiwa tunazidi na mazungumzo yetu, mdahalo wetu kuhusiana na uungwana na utawala. Hapa studioni tunazidi tu kuendelea na mdahalo wetu tukiwa na wageni wetu studioni, lakini pia tumeungana naye Purity Kangai ambaye ni mwanafunzi wa sheria kutoka MKU. Purity Kangai, asante sana kwa kuungana nasi. Najua umekuwa ukifuatilia mdahalo huu. Hebu tueleze kwa mtazamo wako, ukiangazia jinsi ambavyo vijana bado wako barabarani, ni kwamba hawajaridhishwa na hatua zilizochukuliwa na Rais William Ruto ama kuna kingine ambacho kiko ndani? Maanake kuna mmoja hapa mtazamaji ambaye alisema kwamba tutajuaje kwamba hawa Gen Z nao hawatafuti namna ya kufika kwenye meza ya kula na wale viongozi. Purity.
Naam, asante Mheshimiwa Kakombe. Sasa mimi ningependa kusema kuwa huu maandamano ya Gen Z, it's not about chenye serikali inafanya na chenye serikali ifanye. Kwanza anapoitisha mazungumzo, the problem that Gen Z inaingilia ni kwamba jinsi anavyozungumza, anasema nini. Ukiangalia arrogance ya watu wako kwa serikali, jinsi wanavyotujibu wakiwa pale, it's alarming to us because unatuambia tukuje tuzungumze, kisha unatuambia huyo mtoto alikufa, si yuko hai? Hayo ndio mazungumzo ambayo tunakuwa nayo. Ndio maana unapata kwamba Gen Z are not satisfied with the talks zenye serikali inaitisha. There is a lot of arrogance, there is a lot of non-emotional attachment na chenye kinaendelea katika serikali yetu na wananchi. Unapotuita mazungumzo, mbona usemi ya kwamba kuna watu wangapi wamekufa na my condolences to the families? Wewe unatuuliza, si nimelipa hiyo bill kwa hospitali, si serikali imesema kwamba tumeingia katika shifta kwamba mwende mreje? Like what the response we are getting from the government is what is dissatisfying to the generation, to us. And that's why unapata wanasema sasa kama mtuambie ukweli na msemi chenye tunataka kusikia, kesho tupatane kwa streets. Ni kwamba yale majibu, yale mazungumzo, it's not bearing fruits. There's a lot of arrogance. Like hata kama unajua kwamba you're not going to visit all the families, but at least uonyeshe kwamba tuko pamoja. Pretend. Okay? If that is what you want to do, pretend at least. Lakini ile kutuonyesha kabisa hauna hutu au hisi chenye mwananchi anahisi, inakuwa kwamba enyewe hii serikali, it's not for us, it's against us. Ndio maana unapata wanaungana na kusema ni sisi against them. Ndio maana unaona it's not bearing any fruits. Yeah.
Unajua mimi ni shabiki sana wa filamu kuhusiana na uongozi. Na mojawapo ya masuala ambayo huwa yanajitokeza kwa wale ambao wako kwenye utawala ni kwamba lazima uonekane kuwa na msimamo. Ukiwa hauna msimamo itaonekana ni kana kwamba wananchi wakisema hivi wewe unabebwa tu na upepo. Kwamba vijana walitoka barabarani na kusema kwamba hawataki mswada wa fedha, akauondoa. Vijana wakazidi kushinikiza, akafuta baraza lake la mawaziri. Vijana wakazidi kushinikiza, Inspector Jenerali naye akajiuzulu. Lakini kuna taswira nyingine ambayo wale wako kwenye utawala lazima waonyeshe kwamba wana msimamo. Sasa ni nani ambaye atakubali kuja chini ili taifa liweze kusonga mbele?
Lakini ni kweli. Sasa hapa anafaa kuelewa kwamba this is beyond politics. This is not just political. Hauwezi run serikali na government with just politics. It's beyond it. There are very many aspects that come in. There's the social bit. There is the economical bit. Unaona kwamba sawa kuna msimamo wako politically, lazima usimame. Na ukisema hivyo ningependa sana sana sana, na nisema lazima nimtaje our beloved ni Senator Karen Nyamu. Amesimama kweli msimamo wake kabisa. Kabisa tumeuona huyu kabisa amesimama na rais. Lakini tuangalie yale mambo yanaongelelea. This is not political. You cannot be talking about sanitary pads and you make it political. It's not political. You can't tell us that tunatumia tampons. Ni sawa. How is that political? Hii inahusu ule msichana ambaye ako kule Turkana. Atatoa wapi tampons? It's not political. Sawa, simama na msimamo wako politically, but Gen Z, hakuna mtu amesimamishwa na Gen Z kwamba huyu ndio tunataka kama rais. So it should tell the government that it's beyond politics.
It's not about 2027, it's not about ni nani tunataka kuingiza. Kwa hivyo msimamo wao politically wasimame nao, lakini waangalie yale masuala ambayo watu wanazungumzia kwa undani. Mauaji, police brutality. Tunaongelelea the level of arrogancy ya watu wenye wako huko. Unajibu mwananchi, unajibu wasichana kwamba wewe tunafanya hivi. Wewe wasichana wenzako akifanya hivyo, wewe unafanya nini? It's not political. It's beyond politics.
Kilonzo, huu moto ambao Gen Z wako nao wa kuwa na taifa ambalo linasimama kwenye maadili, je, utasikizwa? Ni jambo ambalo litafanyika kwa haraka? Manake huu ni uozo ambao uko ndani, sio tu rais peke yake, kwenye taasisi mbalimbali bado kuna huo uozo. Je, ni jambo ambalo linaweza kufanyika mara moja?
Asante Mashirima. Mashirima, wakati mimi nasikiliza watu ambao wako kwa serikali, nasikiza wananchi Gen Z na millennials wakiandamana, na wale ambao wanaongea analysts kwa vyombo vya habari, kuna jambo moja linajitokeza sana Mashirima, ya kwamba mimi kulingana na mimi, lawama inaelekezwa sana mahali si ndipo ambapo inafaa kuelekezwa. Kwa mfano, nitakupa mfano. Parliament ama bunge ndio huwa inapitisha bajeti. Hawa bunge walipitisha kwamba ofisi ya First Lady ikuwe na hiki kiwango cha pesa, ofisi ya bibi ya naibu wa rais ikuwe na hiki kiwango cha pesa. Hao hao wabunge wakaipitisha. Sasa baadaye after sasa baada ya hii finance bill kukuja, ndio sasa haya mambo ambayo yalipitishwa na wabunge wakiwa bado wamejiongeza hata pesa ya CDF, wakiwa bado wameongeza pesa kwa kaunti, na wanajua vizuri sana wakati tunajiongeza pesa ya CDF, wakati tunaongeza pesa za kaunti, hiyo inamaanisha watu watataksiwa zaidi ya vile walikuwa wanataksiwa, ndio hii pesa ipatikane, ama tutakopa zaidi ya vile tulikuwa tunakopa, ndio hii pesa ipatikane. Maana hizo ndio njia mbili peke yake za serikali za kupata pesa. Sasa basi, Mashirima, unasikianga watu sana wakilalamika, wakisema ati mwananchi ndiye wakulaumiwa kwa sababu ya kupewa shilingi 200 na kuchagua watu kama hao. Mimi siwezi nikalaumu mwananchi hata kidogo. Mashirima, ingekuwa hiyo shilingi 200 kiukweli huwa inaweza patia mtu kiti, mi naweza kuambia 2027 Mashirima, enda kwa kijiji yako, pea watu 200 200 uone kama utaingia kiti, utaanguka asubuhi. Wacha nikuambie kitu ambayo huwa inafanyika, na hili ni jambo ambalo huwa Wakenya wanalipuuza sana. Hii bunge yetu ama viongozi wengi wetu, wengi wao ni watu ambao kiukweli ni washirikina wakubwa sana. Hawa watu, mtu anachukua pesa, unasikianga wakati wa campaigns, watu wakikampaign, unasikia mtu anaita mwingine mganga, sijui nini. Hawa watu huwa wanaenda, hizi pesa zinatengenezwa, akikupa hiyo 200 kichwa yako amekuconfuse kabisa. Ndio unaonanga Wakenya time ya kuvote, wakati wa kuvote hivi tuna vote na tribal lines, tunaitana mtu wetu. Baada tumepiga kura hivi sasa watu wameingia kwa viti, ndio watu wanaanza kuulizana sasa huyu tulichaguaje? Sio kupenda kwa watu. Sasa mimi jambo la kwanza lenye ningeomba tukue tunafanya kama Wakenya kuanzia saa hii, hata tungekuwa tunaitana pale Uhuru Park, tunasema tuombeni Mungu sisi kama mayouth, wazazi wetu watakapokuja wapewe zile pesa, hizo mashetani na uganga zisiwashike, wa make decision na akili zao kabisa kabisa. Maana hili ni jambo ambalo limekumba hii nchi yetu vibaya sana Mashirima. Mimi niko na rafiki yangu ambaye anataka kiti ya UMP 2027, na tulikuwa tunazungumza na yeye na akapigiwa na mtu ambaye ako kwa kiti ya ugavana saa hii, nikiwa nasikia na masikio yangu Mashirima. Akamuuliza umejipangaje? Akamwambia si mimi nimejipanga, niko na sera, nitauzia watu. Akaambia hapana, sio sera, umejipangaje kwa hii kiti?
Akamwambia kama ni pesa mimi sina pesa, ndaongea. Akamwambia hapana, hii unaingia ni msitu na watu huangushwa. Akasema kama ni story kama hizo mimi ndakuwa na security ni unafaa kujipanga, kuja nikupeleke mahali Zanzibar uende utengenezwe ni. Sasa mambo kama hayo, hao ndio viongozi tuko nao Mashirima.
Lakini sasa hayo ni mambo ambayo hatuwezi kuthibitisha, manake ni story tu, wenyewe mtandaoni watasema ni story za jaba, manake hatuna namna ya kuthibitisha.
Ndio sawa.
Lakini kuna jambo ambalo lilitokea pia wiki jana, Rais William Ruto alipovunjilia mbali baraza lake la mawaziri akazungumzia swala la harambee kanisani na sehemu zingine, akasema kwamba hakuna mtumishi wa umma ambaye ataruhusiwa kushiriki katika harambee. Lakini siku ya Jumapili akiwa kaunti ya Nyandarua mambo yalikuwa tofauti.
Naam.
Kwa hivyo hii kanisa yenu mi naona mmeng'ang'ana. Hey, imebaki kidogo eh? Sasa hiyo mahali imebaki ni yangu. Wewe Gachagua upangane na ule priest, mfanye hesabu ni shilingi ngapi, mnipatie niandike check, muendelee nimalize hiyo kanisa.
Kilonzo, kauli kama hizo za rais, wakati mmoja anasema mambo ambayo yanaonekana kutupatia moyo kwamba mambo yanabadilika, kisha inafika siku nyingine anatoa kauli ambazo ni kana kwamba tumerejea pale pale tulipokuwa.
Mashirima, viongozi ni vizuri wakisema kitu wanasimama na kile ambacho wamesema, lakini pia nilimsikiza rais akisema ya kwamba ile legislation ya vile wafanyikazi wa serikali watakuwa wanatoa pesa kwa michango ni kama imekamilika. Sasa sijui kama iko na kipengele kinasema watu wasitoe cash watoe na check ama ni vipi, lakini kwa hilo kiukweli kabisa Mashirima, rais mwenyewe ndiye alisema kwa mdomo wake ya kwamba wafanyikazi wa serikali kwa sasa hawaruhusiwi mpaka hiyo sheria iweze kutungwa na huo mpangilio ukuwepo wa vile watakuwa wanatoa. Kwa hivyo itakuwa vizuri sana ndio niweze kukomentia jambo kama hilo kiukweli, nikiwa nimesimama katikati, nione ile legislation kama imesema wafanyikazi wa umma hivi ndio wanafaa kutoa, ndio sasa tuangalie hivyo vile rais sasa ametoa. Labda kuna kipengele ambacho kinaonesha hawa wafanyikazi wa umma, maana walikuwa wanapeleka vitu kama 20 million hivi, labda wameambiwa sasa hakuna kupeleka cash na hakuna kutaja utakuwa unatoa pesa ngapi. Labda kama unataka kutoa usaidie, we kuwa unasema niambieni ile kiwango mnataka, alafu unaenda unaambiwa mahali secretly na unatoa secretly.
Aha, Eric, mambo kama haya ni masuala kwa Kiingereza tunasema it's about morality and ethics. Ni lazima kuwepo na sheria ili wafanyikazi wa umma wajue kwamba huwezi kula kwa njia fulani. Sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tunaambiwa ukienda kununua mkate usiende bila mfuko, lazima uweke ndani ya mfuko ili mtu mwingine ambaye huenda hana asikuone. Tunahitaji sheria kwa viongozi kujua kwamba kuna masuala mengine ambayo kwa akili timamu huwezi kutekeleza ukitarajia kwamba watu watakuwa tu wametulia wakikuangalia.
Unajua hii mambo ya kusema kuwa tunazuia public servants kuenda kwa harambee ni kitu ambacho kinanifurahisha sana. Kinanifurahisha kwa sababu ukiangalia historia ya nchi hii, vitu mingi mzuri zimefanywa kwa njia ya harambee.
Ya harambee.
Kwa hivyo huo ni mwito wetu, tuko na mwito wa kusaidiana. Kukiwa na shida pale, hata isipokuwa ile hii formal kama harambee, ukienda nyumbani utapata kuwa wamama wana vikundi vyao, Wamenunua vitu, wanasaidiana. So, kwa hivyo huyu anatoa hii, huyu anatoa hii, huyu anatoa hii. So huu mwito wa kusaidiana ni mwito ambao tuko nao. Shida inakuwa nini? Shida inakuwa wakati huu mwito wa harambee unatumika vibaya. Unatumika vibaya pengine kwa sababu uje kwangu as a public servant, ukitaka nikufanyie kitu nakwambia kabla nikufanyie niweke shilingi 2 hapa ama shilingi 3 hapa ndio nikufanyie. So nasema leo nakusanya, niko na harambee. Hiyo ni kutumia hiyo ofisi vibaya. Kitu kingine, tunaenda harambee and then mtu ambaye ni ako in public office anakuja na pesa taslimu, yeah? Zaidi ya milioni 1. Mbona isiwe uje kama ni harambee na check? Kwa sababu ukiwa na check kuna accountability. Ulitoa pesa ngapi? Ulitoa 200,000. Hiyo 200,000 ilitoka hii account. Kukiwa na any question, unajua hata ukiangalia zile sheria za kama anti money laundering, most of it zina insist they hazitaki cash payments. Kukuwe na payments through the bank. So kuna vitu ambazo saa zingine tunasema tunataka kufanya, lakini ukiziangalia in terms of wakati tunatengeneza sheria kuna kitu ambacho tunaita mischief. Mischief ni ile kitu ambayo ni mbaya ambayo tunataka kuzuia. Sasa tunatakiwa tujiulize ni nini mbaya na harambee na ni nini mbaya na public servants kwenda kwa harambee kusaidia watu. Alafu tujiulize hiyo kitu mbaya tunaweza itatua kwa njia gani? Unakumbuka miaka kadhaa iliyopita, I think ilikuwa kanisa la Catholic lilisema ukija kwetu kwa harambee kama wewe ni mwanasiasa tupatie cheki, usituletee cash, kwa sababu ukitupatia check imetoka kwenye bank. Kukiwa na swali tutaenda tuulize bank, hii pesa ilitoka wapi?
Wapi?
Lakini wakati unaletewa cash imeshikwa, hujui imetoka wapi. Inaweza kuwa pengine ni hongo, inaweza kuwa ni na ukiangalia ile zile shinikizo ambazo pengine Gen Z wamekuwa nazo ni watu ambao ni public servants, miaka 2 miaka 3 pengine hawakukuwa mahali penye wako saizi. Sasa saizi wakija wanakuja kwa harambee, amebeba kama milioni 2 ama milioni 3 kwa mgongo, eh? Na si leo tu, Jumamosi ametoa milioni 2 ama milioni 3 mahali fulani, Jumapili ametoa milioni 2 ama 3 mahali fulani ile. Kwa hivyo kuna vile mtu anatoa pesa mpaka mnajiuliza, huyu mtu kwani anajitengenezea pesa ama ni nini inafanyika? So mimi vile naona, na unajua kitu ambacho tunazungumzia sana ni whether tunaweza shinda kwenye streets tukifanya hivi, because kukiwa na hii frustration, watu wanaangalia pengine lugha ile serikali inazungumza nao ama ile matamshi ama vile vitendo ambavyo serikali inafanya, na inaona hawa watu ni kama hawasikii kitu tu ambayo tunasema, kwa sababu na the only way wanaweza tusikiza ni sisi tukirudi kwenye streets. I think itafika mahali kwenda kwenye streets haitakuwa na maana, because itakuwa mnaenda either mna nini, unajua wale waitwa goons ambao wana nia tofauti, wanaingilia, wanapiga watu. Kwa mfano kama leo nimetoka kwenye nyumba mpaka kwa ofisi na dakika 5, kwa sababu hakuna magari, kila mtu unajua anaogopa. Na tukiwa hivi watu wanakaa nyumbani,
Wengi wanaogopa, wanakaa nyumbani, lakini kuna wale ambao wanaamua kupanda matatu na kuja kwenye maandamano.
yeah, na unaona sasa hatuwezi kaa hivyo kila wakati, kwa sababu sasa lazima tutafute njia zingine. Na one of the things, na kitu ambacho kilinifurahisha sana na Mambo ambayo yanafanyika. Unakumbuka juzi Mheshimiwa Maalim alikuwa kwenye hoteli ya White Sands na watu wakaingia kwenye mtandao wakasema, White Sands, huyu Maalim alisema anaweza ua watu ama alisema namna hii namna hii namna hii. Hiyo vile alisema akiwa kwa hoteli yenu inamaanisha mmekubaliana naye ama mkubaliani naye? Na pengine hata hakufukuzwa, lakini kitu cha muhimu ni White Sands ilitoka kusema hatuwezi kubali akae kwenye hoteli yetu kwa sababu zile vitu ambaye alisema hazilingani na kanuni zetu ama nini za kibiashara.
Maadili yetu.
Unaelewa?
Naam.
Sasa mimi naona hivyo vitu kama hivyo ndio inatakiwa tuzione kwa wingi, kwa sababu hivyo ndio vinafanyika nchi zingine. Watu wanauliza na ukiangalia tuseme kama ambaye haijatumika vizuri, lakini vile watu Gen Z walikuwa wanasema tuende tusalamie mheshimiwa. Hiyo kusalamia haijatumika vizuri, lakini wakati inatumika vizuri inafanyika the same same thing, kwa sababu ukienda mahali kama ukienda kanisa watu wanasema wewe mahali umekaa hatuwezi kaa na wewe, kwa sababu zile vitu ambazo unasimamia sisi hatukubaliani nazo.
Kuna namna zingine. Naam, bila shaka na ningependa pia kusikia kutoka kwa wanajopo wengine hapa kuhusiana na hizo options zingine za kushinikiza utawala bora. Na ndio msingi wa swali ambalo tumeuliza hii leo. Je, shinikizo za utawala bora zinaweza kufanywa kwa ungwana? Kama unavyosema Eric, kwenda maandamano barabarani italeta mabadiliko kwa kiasi fulani, lakini itafika wakati ambapo kama tunavyoona tayari idadi ya watu ambao walijitokeza mara ya kwanza imepungua ukilinganisha na jinsi hali ilivyo sasa hivi. Lakini mtazamaji, tunapumzika kidogo tena kisha tutarejea hivi punde. Je, shinikizo za utawala bora zinaweza kufanywa kwa ungwana? Ndio swali letu la leo. Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti.
Hizi gari zote.